Kwa hiyo you need to learn that as a man kwamba unaweza ukamfanya mwanamke wako kuwa kila kitu, na ukiwa na wanawake 10 you're free, but usijustify kwamba it's our nature.
Kabisa. Ndio. It's our nature.
No, that's wrong.
It is wrong jamani, Red Garden, it is wrong.
Yes, it's very wrong. Number two, kuna myth ya kudhani ya kwamba the only thing wanaume wanataka kwa wanawake ni sex.
Ndio. Okay.
Hichi ni kitu ambacho kinaaminika kwa wanawake wengi ya kwamba wanaume wanachotaka kutoka kwetu ni sex tu.
Ndio.
Hapana. Hapana. Ni kweli wanaume wanapenda sana hicho kitu, lakini sio kitu pekee wanachokihitaji kutoka kwa wanawake.
Wanachohitaji. Sawa sawa.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Unaweza ukawa fundi sana ila usipate mwanaume wa kutulia kwako, wakawa wanakuja wanaondoka.
Yeah, true.
Maana yake ni kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo unavimiss. Kwa hiyo mwanamke usiingie kwenye mahusiano ukidhani ya kwamba the only thing that men need is sex.
Is sex. Ndio maana makungwi wengi wanaachwa. Unajiuliza wanaachwa nini wakati wako ni mafundi.
Ehe, ya unachajwe. Ya. Kuna package ya vitu vingi ambavyo wanaume wanataka kutoka wanawake. Kwa hiyo kama kuna mwanamke alikuwa anadhania hichi kitu, remove that.
It's a myth.
Yeah, na hii inakuwa na impact pia kwa wanawake.
Sawa.
Unakuta mwanamke yuko na mahusiano, akishafanya sex na mwanaume anahisi kwamba ameshatoa kila kitu sasa. Na hata ukimuuliza kwamba mimi nimempa kila kitu, ni nini?
Alafu ukimuuliza ni nini? I've given him my body.
Nothing.
So,
Kwa sababu I can tell you, one of the cheapest thing right now ni sex.
yes. Ni sex. True.
Wanaume tunaipata sex anytime, anywhere.
Anywhere.
Right.
Anyhow.
Anywhere. Sasa jiulize ni kitu gani ambacho mwanaume kitamfanya baki kwako, tutajadili baadaye. Twende kwenye myth namba 3.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Myth namba 3 ni kwamba wanaume wanajali sana mionekano ya wanawake.
Okay. Ehe, hilo hilo. Kazia hapo.
Kwamba wanaume wanajali sana mionekano ya wanawake. I can tell you. Na niwapeni simple research.
Sawa.
Angalia wanawake wengi wanaolewa wakoje.
Yaani tofa na uti.
Ni wa kawaida. Ni kawaida.
Tofa na uti jamani.
Yaani ni kawaida. Kwa nini? Ni kwa sababu kinachomfanya mwanaume abaki kwa mwanamke ni mambo yasiyoonekana.
Sio mwonekano. Kabisa.
It's a character. Kama ingekuwa ni kompyuta ningesema software ndio inamfanya mwanaume abaki kwa mwanamume, sio hardware.
Ndio. Sio hardware.
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo the myth ya kudhani ya kwamba wanaume tunachojali ni mionekano tu kwa wanawake, this is wrong.
Ndio.
Na hii inawafanya wanawake wengi wakose amani na mionekano yao, wafanye mambo mengi kuattract wanaume, as a result na hawakai.
Ndio. Na unakuta bado
So kama kuna kitu cha kukiremba mwanamke ni tabia yake.
ni tabia. Na watu wengi wanaambiwa, Gerard, kwamba mwanaume anaoa tabia, haoi muonekano.
Yeah. Yeah, of course. And kitu ambacho kinamconnect mwanaume na mwanamke, it's not about body na kuonaje.
Ni ile chemistry. Chemistry ni nini? Ni tabia.
And I can tell you, unaweza ukawa mzuri sana, lakini kutokana na the way you behave, your lifestyle, watu wakakuona ugly kwa sababu ya namna ya vitu ambavyo, you see, muonekano unatupa furaha, unatupa pressure, starehe, lakini kinachotupa furaha sio mwili.
Ndio. Yes. Sio mwili.
Kuna tofauti kubwa kati ya starehe na furaha.
Na furaha ndio.
Ukiwa na mwili mzuri, mwanaume atakushika, atapata burudani, lakini kitu ambacho kitampa furaha, it's not something else. It's not about your body, it's how you treat him.
Okay.
You got my point?
Aha. Yes, nimepata hiyo.
Yeah. Kwa hiyo naomba hii kitu ifutike leo. Usikae unajiremba sana.
Nadhani ndio.
Sisemi kwamba uwe mzembe, no, just be smart, lakini akili yako ikwambie kwamba kitu ambacho kitawafanya watu wawe karibu na wewe, it's not your look.
Yes. Ni tabia.
Na it's not about relationship tu, pia tu, hata maisha kiujumla, hatui na wewe kwa sababu unaonekana vizuri.
Ndio.
Kuna watu wana mionekano ya kawaida ila they are beautiful, na kuna watu wana mionekano mizuri lakini they are just ugly.
Sana.
Ukianza kuwajua tu unasema, "Oh man."
I wish I knew.
Yeah. Kwa hiyo it's not about that.
Yes.
Myth number 4, wanaume wanaogopa wanawake zao wasifanikiwe zaidi yao.
Ah, okay.
This is another myth.
It's a lie kwa hiyo.
Nakwambia kwa nini.
Okay.
Wanaume hawaogopi mafanikio ya wanawake zao, ila wanaogopa vision ya mwanamke baada ya kupata mafanikio.
Okay, makes sense, makes sense.
Naongea na wanawake.
Ndio.
Wanawake wengi wanakosa busara sana wanapoanza kuimprove financially.
Ndio.
Wanashindwa kumaintain ile treatment ambayo walikuwa wanazitoa kwa wanaume zao walipokuwa hawana kitu.
Zamani. Yes.
So wanaume hawaogopi mafanikio ya wanawake, wanaogopa vision ya mwanamke inayotokea baada ya matokeo.
Baada ya matokeo. Tunabadilika, wanasemaga pesa inaongea.
Ehe, na I can tell you, wanawake wengi wanakosa busara ya kuhandle success.
Yes.
When they become successful, wanaanza kudevelop vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri kimahusiano na wanaume wanakimbia. Hii kitu tutaenda kuijadili vizuri mbeleni huko.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanaume hawaogopi mafanikio ya wanawake, hapana. They fear the vision baada ya mwanamke kupata.
Ambayo inakuja baada ya mafanikio.
Yeah. Na ukiangalia ndoa nyingi zinaharibika baada ya wanawake kufanikiwa. It's not about success.
Sana.
Ilitakiwa mafanikio yalete furaha nyumbani, lakini yanaleta vilio.
Ndio. Vilio.
Wanawake wachache sana wenye busara huwa wanafanikiwa na wanabaki kuwa submissive kwa wanaume zao, ndoa zao, mahusiano yao yanaendelea kupersist. Kwa hiyo it's not about success.
Kabisa.
Yani wewe ni mwanamke wangu, umefanikiwa, mahusiano, mafanikio yako yananiumiza nini mimi wakati nakupenda wewe? Yani kama mi naumia na mafanikio yako means I don't love you.
Yeah, it's true.
It's true.
Yeah.
So we like it, but we hate the vision which comes after that.
Which comes after it.
That's the thing.
Wow.
Kwa hiyo tusivumishe hii kitu. Nimekuja kuiona hadi viongozi sasa hivi wanasema makanisani, wapi watu wanazungumza, wanaume wanawaficha wanawake zao.
Wanazungumza.
No, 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 it's not about that. Nadhani ni muda wa kuwatrain wanawake how to handle success. Yaani kwamba ukianza kuwa na hela nyingi, how to maintain that.
It's true. How to maintain it.
Kuna mama mmoja jina lake nimelisahau, nadhani katika orodha ya matajiri wa kubwa Afrika 10 yumo.
Ndio. Ndio.
Aliwahi kusema mimi nina hela nyingi, lakini nikirudi nyumbani ninampikia mwanaume wangu, napiga na magoti.
Tena napiga na magoti.
Sasa hii busara wanawake wengi hawana. Lakini Tanzania nimewahi kusikia interview ya dada mmoja, pia naye sijamkariri jina lake, aliwahi kusema ya kwamba mimi nikiwa na milioni 100 kwenye account siwezi kufagia choo.
Hawana. Ndio. Ah, ah.
Yeah, sure.
I say.
And that's a reality ya wadada wengi.
Ni kweli.
They think by accumulating wealth basi hawatakiwi kufanya kitu chochote nyumbani. You are still a mother.
They're strong women. Eh?
Yeah, you iko you are still a mother.
Everything is equal.
You have to go back home, take care of the family. You see, Mungu amekufanya kuwa mlezi. You see, and helper.
Yes, and helper.
You see, ikitokea umemzidi mwanaume wako mafanikio, basi endelea.
Ni kwa ajili ya kumsaidia, sio kwa ajili ya kuweka maono mengine.
Msianze kubishana, sawa?
Ndio.
Lakini myth ingine, hii myth inakuwa associated sana na wanawake.
Sawa.
Kwa hiyo mwanaume anapoifanya anaonekana ana shida, wivu.
Okay, wivu.
Wivu kwa wanaume, watu wengi wanadhani ni udhaifu, kwamba mwanaume akiwa anakuonea wivu, basi au mwanaume hajiamini, ni dhaifu.
Ndio.
Haya ni mambo ya wanawake. Lakini I can tell you, in nature wanaume sisi tunatakiwa tuwe na wivu
Na ni kweli kwa sababu you guys are protective in nature.
dominant.
Dominant, yeah.
Yeah, tunapokuwa kwenye mahusiano we tend to feel like mtu asiingie kwenye sehemu yangu.
Kwenye your territory.
Yes. So lazima tuwe jealous. Sawa sawa, lakini kuna aina fulani ya maneno ya watu wanasema, bana, wewe hutaki kuwa hivyo. Lakini I can tell you ladies, mnanisikiliza, ukiwa na mwanaume ambaye hana wivu na wewe, that's a red, red flag.
Ndio. Hakupendi. Very big red flag.
Hiyo ni shida.
Kweli kabisa.
Shida. I'm talking as a man. Yaani kwamba mimi ninapokuwa sina wivu na wewe, something's wrong.
Very wrong.
Real wrong. Sisi wanaume ni protective.
Yes.
Tunataka sehemu yetu isiguswe na mtu. Kwa hiyo manifestation ya hiyo nature ni wivu.
Ni wivu. True.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukikutana na mtu anakuambia mwanaume hutaki kuwa na wivu, sijui ni nini, kutokujiamini, he or she doesn't know the ontology of men.
Sawa sawa. Ndio.
Yani haelewi nini maana ya kuwa mwanaume.
Mwanaume ni kweli.
Sawa sawa. Kwa hiyo hizi nadhani ni myth ambazo ziko nyingi, lakini kwa leo tusipoteze sana muda, tuishie kwenye myth hizi kwa za wanaume.
Ndio. Eh.
Then twende kwa wadada sasa.